This is Junior TV Online.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapopigana nami, moyo wangu hautaogopa. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana
Na Eklezia yako ifurahie kwa kukutumikia katika utulivu kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Sema hange na hii nani unge nani.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu
Bwana, ujiweke tayari kujaribiwa na kila kitu chochote kile kitakachokufikia. Kama unayo nia ya kumtumikia Bwana, ujiweke tayari kujaribiwa na kitu chochote ambacho kitaweza kukutosha na kukubeba mbali na Yesu. Lakini wanatuambia hata katika majaribu yako uwe mnyonge, kwa kuweza labda utaweza kumfikiria yule au kufikiria nia unayofuata kila siku katika Ukristo wako. Jana tulisema mkanisa ya kwamba tafadhali, wewe ni Mkristo, ijapo tunatembea sisi wote, ijapo tunafanya nini, tunatembea lakini tukijua ya kwamba tuna mgongo wetu kuna kitu ndicho lufu. Sasa ndugu yako wakati anatembea kumambo ya ulimwengu, hakumbuke mambo yale ambayo siku ule Bwana aliyemtia katika dunia hii na kumnyang'anya na kubeba, kwa sababu yeye ndiye alipana na yeye ndiye alitoa. Tukasema ya kwamba umulilie ndugu yako alikufa na yuko mzima, anatembea na huko namuona anatembea, lakini ni mfu pale. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu katika maisha yake hawezi kingine chochote kile ambacho yule muovu anamuongoza ndani, na ndicho hicho anawaza, na pale anakufa mwili na roho, na iko anatembea. Hapa wanatuambia ya kwamba katika mambo yako yote usimame imara katika neno la Mungu, wala usitingizike, wala usiwaze huku na huku. Usimame imara, kwa sababu tunajua kwamba masumbuko mara nyingi na mateso yanaenda kutosha pembeni ya Yesu. Namna gani? Ni kwa njia gani inatuma tunatoka pembeni ya Yesu? Ni vitu vingi sana vyenye kuwa katika ulimwengu huu vinatuma tunatoka katika au pembeni ya Yesu. Kwanza ni masumbuko ya kila aina. Pili ni utashi wako wewe peke yako. Unapojua ya kwamba mimi ni Mkristo, ile tu unaijua, lakini ingine hautaki kuijua. Tulisema mkanisa ya kwamba mtu akipata franga ndogo anaweka kumfuko, anaendelea katika shida zake za kimwili, lakini hakumbuke shida za kiroho, na hakumbuke ni siku gani Bwana atakuja kumnyang'anya hiyo pumzi. Tunataka tuingie katika somo la Injili, katika hizi heri ambazo wanatuambia hapa. Kama wewe ni Mkristo, uko katika heri gani? Wewe unamtumikia Mungu ukiambatana na heri gani? Ni ibada ya kuweza kumrahisisha njia ya kwenda, lakini kama litenda mema, hii ibada tuko nafanya hapa itamfikisha, na kama litenda mubaya, hii ibada tuko nafanya hapa haitamubeba. Amen. Hayo yote ni nguvu za mwanadamu, ataweza kuchagula ni wapi. Toka katika vizuio, sisi Katolika tunasema vile. Toka katika kizuio uko nacho. Una bibi ambaye hauyagana naye kukanisa, hamuyafika naye kukanisa, na baadaye yule mwanamke Mungu anamuita, alifungiwa na nani? Anafungiwa na wewe. Wala wewe Mungu anakuita na baada hautafika, lakini katika njia uko napiga kiato bien, na shemizi yako inanyoroka bien. Kuacha sisi tunavala zenye tunafula leo na tunavala bila kurepase. Lakini kumbuka Wakati unapoivaa ile shati na ile pata na ile kiatu mzuri, kumbuka ya kwamba huku natembea katika dunia hii, na saa ile Bwana anaweza kukunyangula pale na sasa anasema fulana na fia mbarabara bila hata kutengeneza. Dada umoya alipoaga dunia alisema muniitie na mie hata watu waweza kunisaidia juu naona mie vyangu mwili yangu inafika mbali na gisi moyo wangu kunatembea sifurahii, muniitie na mie wakunisaidia jamaa waniombee. Kuna saa ingine hiyo bahati wewe hautaipata. Kuna saa ingine hiyo wewe hautakumbuka hata kubisema. Kwa hiyo tunafupisha mafupi hapa. Anaye masikio ya kusikia, anayekuwa na moyo wazi wa kukubali, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuletee ingine bakuli moja.
Wimbo wa kushukuru.
Wajalie hao na marehemu wote wanaopumzika katika Kristo nafasi ya kitulizo ya mwanga na ya amani, kwa ajili ya Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala Mungu milele na milele. Amen. Mbele ya kufunga tunaita jamaa kama kuna neno watasema. Mkabidhi mtoto wa Emanueli hii cheti, tajua kisa atafanya. Ndio kwenye anaikala.
Amjambo wa ndugu. Kwa Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Kwa Waislamu asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunawasalimu nyinyi wote, wa baba, wa mama na vijana, kila mmoja tunamsalimu kwa heshima yake. Tunasema tena asanti kwa muda wote ambao mlikuwa na sisi, mlitushika mkono, amkutuachilia kwa muda huu wa kilio. Tunasema asante sana na Mungu awabariki. Bila kuchelewa tutaenda na muda, sababu muda sio rafiki. Tutaenda na muda. Tutawasomea maisha ya marehemu, sababu tutaenda haraka sana. Kwa hiyo tufungue masikio tusikilize kuhusu maisha ya marehemu. Leo ni siku ya Mungu, tariki 3 mwezi wa 8 2025. Maisha ya marehemu. Aliitwa kwa majina yafuatayo: Emmanuel Kwibe Baganda Maliga. Wazazi. Baba wa marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Baganda Maliga. Mama wa marehemu. Mama wa marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Mwachivaza, hawakutuambia ingine jina. Kuzaliwa kwa marehemu. Nao wazazi wote wawili wa marehemu tayari wameisha fariki, hawako tena hai. Yaani marehemu naye alikufa ni yatima. Kuzaliwa kwa marehemu. Marehemu alizaliwa nchini Kongo, katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, province ya Sud Kivu, Pakamanyola. Alizaliwa le 1er 11 1972. Yaani marehemu alikufa na miaka 53, 53 ans. Kanisa. Marehemu alibatizwa pa Luvungi. Luvungi karibu ya Katogota, wewe unapajua. Alibatizwa pa Luvungi katika kanisa la Kikatoliki na alifariki ni Mkatoliki. Yaani alikuwa Mkatoliki, alizaliwa hadi kufa alikufa ni Mkatoliki. Na ndio maana tuliona baba wanavala makanzu hapa walikuwa kutusomea misa. Mungu awabariki. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi. Zamani hapakuwa école maternelle. Alisoma shule ya msingi kuwepe Kamanyola, epe Kanshala pa Kamanyola. École secondaire alisoma kwa Institut Kayange Kamanyola na aliishia mu 3e HP. Kwa hii wakati ndio wanasema mu 4e, mu premier. Kwa hizo wakati wanasema aliishia mu premier. Ndoa. Marehemu alifanikiwa kuoa wanawake wawili tu. Mke wa kwanza wa marehemu aliitwa kwa majina ifuatayo: Stefani Mwamigambi. Na huyu mama tayari amesha tuacha, tayari amesha fariki.
Huyu mama amezaa na baba yetu watoto wanne, wanawake wawili na wanaume wawili. Mke wa pili wa marehemu. Mke wa pili aliitwa kwa majina yafuatayo: Simire Kaliongo Claudine, yuko Marekani, bado yuko hai. Huyu mama wamezaa naye watoto 11, na katika watoto 11 mmoja amefariki, 10 wako hai. Hao watoto 10, watatu wa kike na 7 wa kiume. Hawakuniambia nani? Yaani kwa ujumla marehemu ameacha watoto 17. Kwa watoto 17 kuna watoto 5 wa kike na watoto 9 wa kiume. Wajukuu, marehemu ameacha wajukuu 17. Yaani kwa ujumla marehemu ametuachia familia ya watoto 31. Kazi. Kabla ya ukimbizi marehemu alikuwa ni mkulima, alikuwa mlimaji. Na baada ya ukimbizi ndani ya kambi marehemu alikuwa mchuruzi mdogo. Tunamjua sisi yote mzee wetu Amani Amani alikuwa anatuchuruzia vitu vya mzuri pale Gare du Nord. Amweke kubenya vipendaka ndio walikuwa wanajua kama ni vitu vya mzuri. Lakini wengine wanajua alikuwa anachuruza vitu vya bien. Magonjwa. Marehemu baba yetu Amani Amani aligonjwa kwa muda mfupi sana. Alikamatwa na magonjwa, ilikuwa ni siku ya 4. Wakampeleka hospitali jioni usiku. Ikafika saa 8:30 za usiku marehemu akaaga dunia. Yaani amefariki, ilikuwa ni siku ya 5 na saa 8:30 za usiku kwenye kituo chetu cha afya cha kambini Gasorwe. Baada ya kifo asubuhi alipelekwa katika chumba la wafu morgue pa Buhiga, ndio penye balimpelekaka morgue. Kwa hiyo kwa kifupi hatuna mengi. Mwili wa baba yetu upumzike pahali pema peponi. Rest in peace. Que les âmes des fidèles défunts se reposent en paix. Tunawashukuru na Mungu awabariki kwa usikilivu mwema.